Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bado tuko Star Times katika uzinduzi wa kipindi kipya cha Dream Destination na tuko na EBITOKE, ni mmoja kati ya watu ambao wamehusika katika kipindi hiko hapo. Mambo vipi?
Salama bali, niko poa.
Uko fresh? Zungumzia kidogo Dream Destination ni kitu gani kwa mtu ambaye labda hafahamu?
Ni reality show ambayo inawahusu watu wale pale unawaona, inamhusu Chipukeezy, Lina, mimi na wengine walioshiriki. Of course mimi sijashuti kipande kikubwa au sio kwamba mimi ndo sterling, hapana, ma sterling wapo. Yeah, so wenyewe hawajaweza kutokea, lakini sisi tumeweza kutokea pia kuwakilisha kwa sababu tumeshiriki.
Kwa hiyo ni filamu au ni kitu gani hasa Dream Destination?
Yani ni kitu ambacho kinaelezea maisha ya ukweli halisi, yani sio kwamba ni filamu au ni kitu gani, ni kama reality show.
Pati yako ilikuwa ni ndogo kwa sababu gani?
No.
Umeshiriki kidogo kama unavyosema.
Yeah, kwa sababu nilihitaji nishiriki ile part, ndio maana nikashiriki. Haikuwa kubwa sana.
Changamoto gani ambazo ulikutana nazo wakati mnashoot kwa kipindi, kwa sababu ni kipindi ambacho ni cha uhalisia, kwa hiyo inabidi mtu uwe real,
Changamoto kwangu ilikuwa ni nilipokuwa na shoot, nilikuwa madirector walikuwa ni wa China. Kwa hiyo changamoto no, japokuwa walikuwa Waswahili, lakini mara nyingi wao ndio walikuwa wanaongoza.
uelewa kidogo.
Kwa hiyo sasa mara nyingi walikuwa wanatumia sana Kiingereza. Najua Kiingereza kiasi lakini sio chote. So anaweza akaongea neno gumu hujaelewa. Kwanza kukuelewesha fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. So hiyo ilikuwa changamoto kwangu mpaka aongee na mtu mwingine ndo mimi aje aniambie, kwa sababu Kiingereza chao ni kigumu kwangu mimi kukielewa. Hiyo ndio ilikuwa changamoto, lakini mambo mengine yote yalikuwa ni sawa.
Tunamfahamu EBITOKE kutokana na kitu ambacho anakifanya uigizaji, lakini kwenye upande wa comedy, mchekeshaji. Humo kwenye Dream Destination comedy ipo ama ndo vile userious kabisa, kwa sababu ni mambo ya halisi kabisa unatakiwa kuigiza?
Ni comedy. Mimi nimecheza wasili yangu wa comedy kwa sababu wote mimi nilicheza na makomediani wenzangu kama vile Chipukeezy, so tulikuwa funny. Yani mimi sehemu niliyoicheza ilikuwa ni funny. Kwa sasa ndio maana nikatumia character yangu, japokuwa mwanzo mabosi walitaka niwe kawaida, mimi niliwaambia hii ndio character yangu na natakiwa niwe hivi, ili hata ikionyesha huko mataifa wanione mimi nimekuwa tofauti humu ndani.
Watanzania wategemee kitu gani kutoka kwa EBITOKE ndani ya Dream Destination? Kitu gani cha tofauti labda?
Wategemee kuona kitu ambacho nimekifanya. Siwezi nikasema ni cha tofauti sana, sijui kitapindua, no. Ni kitu ambacho ni kizuri lakini sio cha tofauti sana. Kwa hiyo kile ambacho nimekifanya wakitegemee kukiangalia, kitakapowafurahisha au kitakapowakwaza pia wataniambia.
Kwa sababu ushazoea comment zile za watu kusema sema nini.
Haya mambo ya kawaida sana.
Ilitumia muda gani EBITOKE kurecover, kwa sababu baada ya kuenda kupanda mlima ukaja ukapost picha ulikuwa umeharibika sura na vitu kama hivyo. Ilitumia muda gani wewe kuweza kurecover kurudi katika hali yako ya kawaida?
Wiki mbili. Yeah, japokuwa bado sana, bado sijarudi nilivyokuwa mwanzo, lakini narudi taratibu. Mpaka hapa ni sura yangu imerudi, nimetumia kama wiki mbili.
Na nini hasa ambacho kilisababisha mpaka ukabadilika ukawa vile?
Ni baridi, sio mimi peke yangu, ni watu wote waliumia pua, wengine yani ngozi zinabanduka. Kwa hiyo sio mimi peke yangu, lakini wale ambao walifanikiwa kuziba sura zao hawakuumia, lakini mimi nilikuwa nashindwa kwa sababu ukiziba unakosa pumzi. Kwa hiyo nikawa naachia, nafunika huku pengine hapa naachia. Na kwa ile baridi ikija nafikia hapa pua zikawa zinauma.
Kuna negative comments. Chochote kile ambacho mtu unaweza ukapost kiwe kizuri kiwe kibaya, lazima kuna watu ambao watakuwa wanaku crush all the time. Kwako wewe zile comments waga unazichukulia vipi?
Mimi kwangu mimi kwanza nimeshazizoea comment kama hizo. Comment kama hizo zinakupa nguvu ya kuendelea kuprove kwa watu kile ambacho wanakifikiria ni cha tofauti. Umeelewa? Na mimi nikiona comment kama hiyo haiwezi ikaniumiza kichwa changu au ikanikatisha tamaa au ikanirudisha nyuma. Hapana, nachukulia na pia hiyo ni changamoto tu katika kazi, kwa sababu kwenye haya maisha sio watu wote watakao kusifia, ndio maana kuna maadui na marafiki. Yeah.
Wewe na Yusuf MLELA kuna videos, picha na nini na nini, watu wakadhani kwamba ni wapenzi, lakini mmekuwa mkisema kwamba nyinyi hamna mahusiano, lakini mkaja kusema kwamba kuna kazi ambayo mnafanya. Hiyo kazi watu waitegemee lini? Na bado mnaendelea na ukaribu ule, mna uhusiano wowote au iko vipi?
Ukaribu wangu mimi na Yusuf MLELA unaendelea na kazi zetu bado tunaendelea kufanya. Ile kazi imeshatoka, inaonyeshwa Swahili Flix. Ya, kwa kuangalia kule watu mpaka walipie, sio bei kubwa, ni kuanzia 4,000 unatumia, unaangalia wiki nzima. Ya, kwa hiyo ishatoka. Na kuhusu mahusiano yangu mimi na yeye, hatukuwahi kusema kwamba yeye ni mpenzi wangu. Umeelewa? Yeye ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu wa karibu sana ambaye tumekutana tukapata idea ya kufanya hii kazi. Yani, kwa kazi ndio imeelekea watu wanajaji vyovyote wanavyotaka. Lakini kati yangu mimi na Yusuf MLELA hatukuwahi kutengeneza kiki wala nini, ila ni kazi ambayo yote kila kitu kilikuwa kinaendelea kule ilikuwa ni kazi.
Lakini alijitokeza mmoja kati ya watu ambao ulikuwa unafanya nao kazi before na kusema kwamba MLELA yani design kama amekuteka sana, kazi ufanyi, unarudi nyumbani usiku na vitu kama hivyo, aliongea maneno mengi sana. Hiyo iko vipi?
Hiyo mimi siwezi kuiongelea kwa sababu yeye ndo alivyoona. So mtu kama yeye ana mtazamo wa tofauti kwake hawezi kumlazimisha aseme hivi.
Lakini sasa hivi mna ukaribu na kazi mnaendelea kama kawaida.
Yeah, tunaendelea na kazi na ukaribu wetu mimi na yeye unaendelea kama kawaida.
Kitu cha mwisho watu waambie mashabiki zako.
Kitu cha mwisho ni kwamba napenda kuwataarifu mashabiki zangu kwamba hivi karibuni nitafanya audition kwa ajili ya kuhitaji wasanii kwenye group langu, kwenye kampuni yangu. Nime sijui ni
Kampuni ambayo inahusiana na masuala ya uigizaji.
Okay, yani yeah, ndio inaitwa EBITOKE Comedy. So nitahitaji wasanii kwa sababu nataka nitengeneze series. Kwa hiyo nitafanya audition, mashabiki zangu wategemee hilo. Kwa yeyote mwenye kipaji akaa attention, afuatilie kwenye ukurasa wangu wa Instagram muda wote na siku yote na posti ya kuhusu kufanya audition.